Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ndani ya klabu ya Yanga baada ya kutangaza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, je, kutakuwa na nyimbo ama je wataacha hivi hivi, watashangilia tu kawaida? Lakini pia taarifa ipo wazi kupitia Haji Manara ameweza kufunguka kuhusiana na nyimbo mpya ambayo inatarajiwa kuimbwa na Diamond Platnumz. Iko vipi? Hebu twende ufahamu hapa. Baada ya Diamond Platnumz kuweza kuzungumza kwenye Insta story kuhusiana na Haji Manara kwamba alikuwa anafanyiwa fitina, kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya Simba, lakini pia kuna mambo mengine ambayo wasingeweza kuyategemea Haji Manara angeyapata, lakini ameyapata. Na aliweza pia kuweka wazi kwamba wacha tu niishi kusema Mungu wetu ni mkubwa kuliko fitina za binadamu, kwamba Diamond Platnumz alikuwa anazungumzia hapo kwamba Haji kuna fitina ambazo alikuwa anatendewa ndani ya Simba. Sasa baada ya kuzungumza maneno hayo, Haji Manara amekuja na hii hapa kuweka wazi kwamba uongozi wa GSM wameweza kuzungumza kitu kuhusiana na nyimbo mpya ambayo wataimba kupitia klabu ya Yanga ambayo itaitwa Yanga Bingwa, na nyimbo hiyo wanahitaji iimbwe na Diamond Platnumz. Kwenye maneno ambayo ameandika Haji Manara hapa, ni kwanza nikuonyeshe hapa, haya hapa ameandika hivi kwamba mwamba tuombe uhai tu, lakini kilele cha wiki ya wananchi inakungoja wewe mwanaume. Tunatarajia pia show kubwa zaidi kuwahi kufanyika Tanzania toka tupate uhuru. Pia kaongeza kwa kuandika, tajiri kaniambia ni kuombe hadharani utupe songi moja matata la ubingwa, na si unajua sisi hatuna chupli, au wananchi mnasemaje? Weka maneno tushtue nchi kidogo. Kwamba Diamond Platnumz tayari klabu ya Yanga kupitia GSM wanataka wiki ya mwananchi yawepo, lakini pia tayari wamemueleza kwamba anatakiwa pia kuimba nyimbo rasmi ya Yanga pale ambapo anakwenda kupokea kombe, basi kuwe na nyimbo ambayo itaimbwa ambapo wana Yanga itakuwa ni rasmi hiyo kwa ajili ya ubingwa. Na tunafahamu wapo wasanii mbalimbali, Mario kaimba Yanga Tamu, tumeona pia hata kwa Harmonize naye pia kaimba, pia Juma Nature naye kaimba. Hivyo kwa upande wa Yanga wanamuongeza Diamond Platnumz kwa kuimba nyimbo mpya ya Yanga Bingwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya Yanga, watakuwa na nyimbo yao lakini itaimbwa na Diamond Platnumz. Kwa upande wako pia una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili ambalo Yanga wao wameweka wazi kupitia Haji Manara kwamba Diamond Platnumz weka maneno hapo, nyimbo itoke. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.